Mtazamaji wa Ayoma TV, kama ambavyo unafahamu ni desturi yetu, timu zinapotoka nje kuliwakilisha taifa, basi sisi huambatana nazo kwenda kutoa taarifa, ripoti na matukio mbalimbali yanayokuwa yanaambatana kuelekea mchezo kabla na baada. Tumefanikiwa hapa kumpata afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Yeye tayari alishawasili hapa Algeria. Tuna mengi ya kuyasikia kutoka kwake tangu amewasili, kikosi kina hali gani na vipi kuhusu mazoezi, wachezaji wamejiandaa vipi? Ali Shabani Kamwe,
Niambie ndugu yangu. Kwema?
kwa vizuri.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama kabisa. Algeria imetupokea vizuri. Changamoto tu hapa ni baridi, hali ya hewa hapa ni baridi sana. Kutoka Dar es Salaam nyuzi joto labda 29, 30, unakuja mahala ambako inafika nyuzi joto 8, 6. Kwa hiyo hali inakuwa ngumu kidogo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama, na kikubwa ni kuhakikisha wachezaji wanakuwa salama na wapo kwenye hali nzuri kwenda kwenye mchezo. Timu yetu ya wataalamu kwa maana ya idara ile ya afya, kwa maana ya wadaktari wa timu yetu wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha wachezaji wana adapt kwa haraka mazingira ya hapa, lakini pia tunapambana na fatiki ya safari kutoka Tanzania kuja hapa pia ni mbali, na tumekuja makundi mawili. Kwa hiyo kazi kubwa imefanyika sana kwa timu yetu ya madaktari kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa na wachezaji wanakuwa tayari kwa ajili ya mchezo.
Kuelekea mchezo wa hapo kesho, tunafahamu kwamba baadhi ya wachezaji wametoka katika majukumu magumu, lakini wamekuja kuungana na timu kwa ajili ya kuipambania timu yao Dar es Salaam Young Africans. Wao wanazungumza nini kuelekea mchezo wa hapo kesho?
Wachezaji wa Young Africans wanajua ni mchezo mgumu, lakini mchezo muhimu uko mbele yao, kwa sababu tunahitaji kuianza vizuri safari yetu ya makundi ya Champions League msimu huu. Malengo yetu ni kuvuka hapa kwenda robo finali. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe tunaanza vizuri michuano hii, na kuanza vizuri ni kupata matokeo mazuri kwenye mchezo wa kesho. Wanajua dua za Watanzania, mamilioni mashabiki, wanachama Young Africans wanawaombea wao kuhakikisha wanaamka salama na wanakwenda kupambana ili timu yetu ya Young Africans ipate matokeo mazuri. Hatujai kuwa na mashaka na commitment ya wachezaji wetu. Kwa hiyo tunaamini watajitoa pia siku ya kesho inshallah, na tutapata matokeo mazuri.
Yanga imekuwa ina namna ambayo inaweka malengo lakini inavunja mipaka malengo ambayo imejiwekea. Tumeona hivyo kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu uliopita. Malengo ya msimu huu ilikuwa ni kupita katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, ambayo ni mipaka ambayo ilikuwa imewekwa kwa miaka na mikaka. Umekuwa na kismati toka umeingia kwenye nafasi ya uafisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Unaiona hatua ya robo finali kwa hapa ambapo mnaanza napo?
Tulipofika hatua makundi tulifanya tathmini, na tathmini tuliifanya baada ya makundi kupangwa. Tulivyotazama ile draw tukaona tumepangwa na timu mbili kutoka kaskazini, bingwa wa Algeria, bingwa wa Misri, alafu kuna bingwa wa Ghana kwa maana ya Medeama. Tukafanya tathmini ya kikosi chetu, tukafanya comparison ya wenzetu, tukahisi tuna nafasi nzuri ya kuweza kupenya kwenye timu mbili kwenye kundi hili. Baada ya kuona hivyo, tukaenda kuzungumza na benchi la ufundi kama uongozi, tukawapa malengo yetu kwa guys, hakikisheni mnazungumza na wachezaji, hii timu inakwenda hatua robo finali. Huenda tucheza muda mrefu hatua ya makundi, lakini kwa quality tuliyokuwa nayo tuta deserve kwenda robo finali, kwa sababu tuna uwezo wa compete dhidi ya Ahly, dhidi ya huyu Belouizdad na dhidi ya Medeama, tukaenda hatua ya robo finali inshallah. Kwa hiyo malengo yetu sasa hivi ni kuvuka hapa kwenda kwanza hatua ya robo finali.
Kiu kubwa ambayo imekuwepo kwa wananchi na umekuwa ni utaratibu wa inapofika suala la kimataifa, basi kunakuwa kuna utaratibu wa upande wa vilabu kutoa jezi mpya. Watu wana kiu ya kusikia uzi mpya umetoka. Ali Shabani Kamwe hajasikika akizungumzia uzi mpya, na nilitarajia pengine ningekukuta tayari umeshajichukulia wa kwako kuchagua kati ya kijani, njano na una lipi la kuambia wananchi? Uzi tayari umeshatoka, Sheria Ngowi hajawahi kuharibu kazi na kazi imeonekana.
Kwanza tumpongeze sana Sheria Ngowi kwa sababu Standard ambayo alitengeneza hakuna ambaye alitarajia kwamba mwaka huu angeenda juu zaidi. Kwa hiyo tumpongeze sana Sheria Ngowi. La pili niwapongeze sana wanachama na mashabiki wa Young Africans. Mapokezi yamekuwa mazuri, mapokezi makubwa, watu wamepokea jezi kwa furaha kubwa sana. Na tumewatangazia wanachama wetu jezi rasmi sasa mtaani zitaanza kupatikana Novemba 30. Kwa maana kuelekea mechi yetu ya Ahly, uzi utakuwa tayari na Benjamin Mkapa siku hiyo panapo majaliwa itakuwa imependeza kwa uzi mpya wa Young Africans. Kwa hiyo wanachama wasubiri, tumetoa taratibu wao kuweka oda jinsi ya kupata jezi zao, na ninaamini inshallah 30 ikifika tutaweka rekodi ya kumaliza jezi zetu mapema zaidi kuliko timu yoyote barani Afrika.
Naomba nikukumbushe hili, rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa mara ya kwanza kusema kwamba ninyi mmewaacha mbali, ilikuwa ni mechi dhidi ya Al Merrikh, ilikuwa ni Rwanda. Kwa level hizi ambazo Yanga wanakwenda navyo, ni kwamba ile kauli inazidi kuchukua hatamu na kujidhihirisha kwamba kweli mmewaacha mbali katika kile ambacho wao wanafanya na ninyi mnafanya.
Tumewacha mbali kwenye kila kitu ndugu yangu, wala usifanye comparison ya kuchukua kimoja kuacha kingine. Kila kitu tumewaacha mbali sana, na sisi hatukusema tumemwacha mbali nani. Anajishtukia, atajipima, ataona umbali ambao yupo. Sisi rais alisema tu tumewaacha mbali sana, hakusema nani kaachwa mbali. Kwa hiyo ukiona unajishtukia, jipime. Lakini sisi tunaamini kwa mpira wetu huu wa Afrika Mashariki na Kati hakuna club sasa hivi ina hata kuikaribia Young Africans kwenye kila idara. Kija kwenye management, technical staff yetu, kija kwenye equipment ambayo tumewekeza kwenye training zetu, kija kwa makocha, wachezaji, gap ni kubwa sana. Kwa hiyo anajishtukia yoyote ajiwekee kipimo mwenyewe. Ameachwa hajaachwa, ajiangalie tu mwenyewe, ataona umbali ambao Young Africans imekimbia na ambako yeye yupo.
Ilikuwepo idea ya kwenda kuzindulia jezi kileleni, lakini mmekuja kwa namna ya tofauti. Ni jezi imekwenda kuzinduliwa angani. Nani alitoa idea hii ya jezi iende kuzinduliwa angani na parachuti nyingi, mbwembwe za kunogesha?
Wallahi natamani nimtaje, lakini mwenyewe hakupendwa kutaja, hakupenda kabisa kutaja. Lakini yuko mtu mmoja special sana kwenye klabu yetu. Alitupa wazo kwamba jamani, naona safari hii tumieni wale skydiver kuzindua jezi zetu. Alikuwa anazungumza na president, yani president yuko hapa, mimi nimekaa hapa, Detu Zaana amekaa hapa. Ndio akatupa hilo wazo, tukasema tunaenda kulifanyia kazi. Kwa hiyo tumpongeze sana, japokuwa hataki na hapendi kutajwa, lakini amefanya jambo ambalo limetuheshimisha sana wana Yanga. Na yeye ni mwana Yanga mwenzetu, kwa hiyo naamini ameona mapokezi mazuri na atakuwa amefurahia. Lakini wazo litoka kwa huyo mheshimiwa sana, mtu mkubwa ambaye alisema bwana, tutumieni skydiver kuzindua jezi zetu. Mwanzoni alivyosema tukaona kama vipi, lakini baadaye tukaona ni kitu cha kipekee ambacho kifanyika vizuri kama ambavyo kimefanyika, mambo yatakuwa na mambo yamekuwa mazuri kweli kweli ndugu yangu.
Wananchi wamekuwa nanyi mnapokuwa nyumbani na hata mnapokuwa away. Una lipi la kuambia kuelekea mchezo wa hapo baadaye? Mkiwa katika ardhi ya ugenini mnazihitaji zaidi alama tatu. Matumaini gani waendelee kubaki nayo?
Kwanza wana jukumu la kuiombea dua klabu yao. Tuko mbali huku, kuna Watanzania wachache tu ambao wamesafiri, mamilioni wengi wako nyumbani. Waiombee dua timu yao inshallah, tunakwenda kupambana na matokeo tutayapata inshallah. Tukiwa pamoja, dua zikisimama, tutafanya vizuri kesho inshallah.
Ally, mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Asante sana mwanangu.
Utakie majukumu mengine.
Asante sana.